Naitwa Grace Patrick Gondwe. Mimi nilikuwa nyumbani muda wa miaka 2, lakini sasa hivi namshukuru mama yangu Samia, amenisaidia sana, nimerudi shuleni na ninaahidi nitasoma kwa bidii na nina ndoto ya kuwa daktari mkubwa sana.
Kwa bidii na malengo ya kuwa mwanasheria.
Mpango wa elimu, hawa ambao walipata ujauzito hawajaripoti mashuleni. Mimi naendelea kutoa wito tu wananchi ambao walipata changamoto ya ujauzito, serikali imetoa mpango maalum wa kusoma. Kwa kama uko nyumbani unajisikia kwenda shule, nenda kwenye shule ukasome. Tuna madarasa ya kutosha tu, tunawakaribisha waliopata changamoto ya ujauzito, changamoto ya kushindwa kupata haki ya kusoma na changamoto nyingine mbalimbali, sio lazima ujauzito. Serikali imesema watoto warudi shule. Kwa kama kurudi shule basi natakiwa urudi. Tumeona pale Kyela Sekondari, watoto ambao wamerudi shule au akina dada ambao wamerudi shule wanaendelea kupata haki yao kimsingi, na mwingine mpaka amesema nataka kuwa mwanasheria. Kwa hiyo tunataka wanasheria wengi ambao walikuwa walitakiwa wapotee, lakini Mheshimiwa Rais ameona kwa programu hii muhimu aianzishe kwenye nchi ili waweze kupata haki zao. Mimi nimetoa wito kwamba kwa wazazi wahakikishe kwamba watoto wao wanaripoti shule ifikapo tarehe 1 mwezi wa 3, watoto wote wao wamesharipoti mashuleni, hususan wale watoto walioko kwenye kata ya Luhanga wao wamesharipoti mashuleni na watoto wa shule zingine zote. Sio kila shule imejengewa sekondari, sio kila kata imejengewa sekondari. Kwa hiyo maana kuna kata zingine hazina sekondari, watoto wanaenda sekondari ya kata jirani. Kwa kama kuna kata jirani ambayo ina nani, na ndio maana tumesema watoto wanaotoka Ruhanga watakienda kwenye kata gani ile? Utengule, ambayo tumeamua lile bweni pale walitumie watu wa Ruhanga. Ruhanga watakiwa watoke kule waende kwenye shule ya Utengule, ambao Utengule pale kuna bweni, wanatakiwa wakasome pale. Na nimeagiza halmashauri wahakikishe wanaweka mazingira rafiki kwenye lile shule, hususan kutengeneza lile bweni lililo kwenye viwango vizuri, ili watoto wa kutoka Ruhanga waende Utengule wakasome ili wapate haki yao ya msingi. Mpaka hapo serikali itakapokuwa imetoa maelekezo kutokana na GN 28. Kwa hiyo sisi sio kama tuwataki wanafunzi wetu, sio kama tuwataki watoto wetu, sio kama tuwataki watu wa Ruhanga. Lakini ukiangalia GN ya mwaka ikata iko kwenye hifadhi. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaza, nadhani ile nalizungumza mara kwa mara watu hawalielewi. Huwezi kupeleka pesa kwenye maeneo ambayo ni changamoto, unasubiri kwanza mpaka itatuliwe, baada ya hapo ndio tunapeleka. Kwa hiyo tutakaposema kuanzia leo Ruhanga ni kata ambayo haina shida yoyote, sisi tutakuwa wa kwanza kutoa pesa kupeleka kabla ya Mheshimiwa Rais kuleta pesa. Tutaanza kwanza sisi ili Mheshimiwa Rais naye anaunga mkono.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.